Tunafahamu jana Simba walikuwa na mkutano mkuu wa wanachama kuhusiana na katiba, bajeti, lakini pia na mafanikio yao ambayo wameyapata hivi karibuni. Tuko na wenye Simba yao wazungumze kuhusiana na mkutano, lakini pia zaidi lilichozua mgongano ni mafanikio ya Simba ambayo wameyapata mpaka sasa. Dr. Mohamed, uko vizuri?
Niko poa ndugu yangu, niambie.
Shwari.
Shwari, lete bale.
Naona jana rasmi mmepitisha katiba mpya ambayo itaenda kufanyiwa mchakato, then ikirudi itakuwa ni katiba ambayo wanasimba wote mtakiwa kuitumia. Unazungumzaje ya katiba, japokuwa kulikuwa na maneno mengi kwenye katiba yenu?
Maneno huwa yapo katika jambo lolote ambalo la kimaendeleo, maneno huwa yakosi na maneno ndio huwa ambao wanafanya watu waweze kuwa bora. Wewe hali mzuri ukiwezi kuishi maisha yako yote usemwe hata na watu. Utakuwa na kasoro. Yaani unaishi usemwi. Yaani unaishi wewe ni ndio, wewe ni ndio, kile unachokifanya kinaenda. Hakunaga maisha design hiyo. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemwa tena na watu ambao wamezaliwa kwenye eneo lake. Unaelewa vizuri? Mtume alizaliwa Maka, akahamia Madina, lakini walomsema ni watu wa Maka, watu wa ukoo wake. Unaelewa vizuri, walimkataa. Alisema Nabii Isa ambaye ndio Yesu Kristo, unaelewa vizuri, tena na Wanaisraeli wenyewe, unaelewa, isipokuwa Simba na sisi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko juu haonekani. Kuna mtu anamuomba Mwenyezi Mungu ampe gari, hampi gari. Lakini isike unamwomba gari, kesho anakupa gari. Unamwomba nyumba, anakupa nyumba. Mbona Isike anafanikiwa kuliko mimi? Unaelewa vizuri? Tayari au Mungu aina gani? Mbona anapendelea? Alimzuri yeye anampa kila siku maisha, anang'aa na shine, kiatu kizuri, labda kali. Shida iko wapi? Kwa sasa Mwenyezi Mungu mkubwa sembuze Simba, sembuze katiba ya Simba. Kwa lazima watu wasemwe na vitu visemwe ili maisha yaendelee. Binafsi tumefurahi, tumefikia mwisho na Mwenyezi Mungu ametusaidia. Tulianza kwa dua kwa mkutano huo na ukaisha kwa dua. Ilikuwa ni jambo jema. Zile ajenda ambazo zilikuja pale mbele yetu, kwanza ilikuwa ni ripoti ya mapato na matumizi ya msimu uliopita, baadaye tukaingia kwenye ripoti ya msimu ujao. Tumesikia bajeti ya msimu huu imesheheni bilioni 25, ndio timu pekee ambayo ukanda huu wa CECAFA tunatembea kwa kifua mbele tukiwa na bilioni 25 za kuendesha klabu ya Simba kwa msimu mzima, kusajili, kusafirisha klabu, kuweka kambi mahoteli nje ya nchi, kule CAF Champions League, mishahara ya wafanyakazi wetu, mishahara ya wachezaji kwa wakati. Simba haina somu, unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo kila engo ambayo inatakiwa ya operation ihudumiwe kwa bilioni 25 hizi itahudumiwa vyema kwa weledi na kwa 100% bila malalamiko yote. Wao tumepiga makofi mengi sana baada ya kujua bajeti yetu imeinflate, maana yake imepanda kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 25. Kwa hiyo jambo jema. Pili na kubwa ilikuwa ni katiba. Maboresho ya katiba ambayo yalifanyika kupitia kamati ya mpito ya Mheshimiwa Hussein Kita ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, kukusanya maoni na mawazo na mapendekezo ya wanachama wa klabu ya Simba, nini kifanyike kuboresha katiba ambayo ilikuwepo, ambayo binafsi ilikuwa na mapungufu mengi, ambayo ilipelekea kukwama kwa zoezi la mabadiliko, maana yake transformation, kwa serikali nao pia kama imeingiza mikono yake hapo pamoja na BMT, wizara, FCC kuweza kwanda hili limekaa hivi, mbona hili limekaa hivi, mbona hili limekaa hivi, liwekeni hivi. Kwa hiyo klabu ya Simba ikaitikia hayo, hizo claims kutoka kwa authorities, lakini pia kutoka kwa wanachama, hasa mamlaka mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba ambaye kimsingi ndio mwenye klabu yake, unaelewa, then pamoja na sisi nguvu ya wanachama kwenye klabu yetu ya Simba, pamoja na uwakilishwaji. Maoni ambayo yalikusanywa na kamati hii kwa muda wa wiki yakapitiwa, yakachakatwa vizuri, yakatengenezwa rasimu ambayo ndio hii ambayo nimeshika mkononi hapa. Rasimu yenyewe ndio hii hapa hii. Kwa rasimu hii kila mwanachama jana alikuwa akiingia katika ukumbi ule wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapewa ili kila kinachosomwa aweze kukifuatilia kwa tunasema read between the line, unaelewa. Basi kipengele ambacho kilikuwa kinaenda kwa kasi kidogo ilikuwa ni ibara ya 19 kipengele namba 1 A na B ambacho kinasema mkutano mkuu wa Simba Sports Club utahudhuriwa na wajumbe wafuatao. Kwanza, rasimu hii ilikuwa inapendekeza kwamba katiba ipitishe au wanachama tupitishe. A, wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited, hao ndio watakuwa na mamlaka kuhudhuria mkutano mkuu wa klabu ya Simba kama wajana na mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa Simba. Lakini B, baba, kuna ibara hiyo inasema wenye viti na makatibu wa mkoa wa wilaya zote Tanzania na bara. Maana klabu ya Simba mkutano mkuu kwa rasimu hii kama ingepitishwa kwa ibara hii 19 kipengele cha kwanza kwenye vipengele viwili A na B, ni kwamba mkutano mkuu wa klabu ya Simba kama wajana na mkutano mkuu wa kumchagua mwenyekiti wa klabu ya Simba na wajumbe wa bodi wote, maana yake wenye ruksa au walikuwa na qualify kuingia mkutano huo ni watu wa aina mbili. Kwanza, Ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club. Nzuri. Lakini pili ni wenye viti na makatibu wa ngazi ya wilaya na mkoa. Kiutawala hapa Dar es Salaam Simba imegawanyika katika wilaya 4, Kinondoni, Ilala, wilaya 5, Kinondoni, Ilala, Temeke, Ubungo pamoja na Kigamboni. Kwa hiyo hao wenye viti wake na makatibu wake ni watu wawili wawili mara 5. Kwa Dar es Salaam ni watu 10 tu tulikuwa tunaweza kuhakikisha watu 10 kuhakikisha wanachama wa klabu ya Simba kuingia kwenye mkutano mkuu wa maamuzi makubwa kama haya kumchagua kiongozi wa maisha yetu ya klabu ya Simba. Unanielewa vizuri? Yes. Tukaona hili haliko sahihi kwa sababu tukiwa na group na kundi dogo kama hili ambalo lina mamlaka makubwa kama haya, kwanza ni rahisi kulicontrol. Unaelewa? Lakini pili ni rahisi kuletewa kiongozi ambaye hatujamtaka. Unaelewa vizuri? Kuletewa kiongozi ambaye hatujamtaka. Lakini tukiwa wengi tunaruhusiwa kuingia mkutano mkuu kwa kigezo cha wanachama. Isike ni mtu wa Mbeya, Ali Mzuri ni mtu wa Dar es Salaam, Dr. Mohamed Hamisi mtu wa Kibondo Kigoma. Kwa hiyo tunaosafiri kuja kwenye mkutano mkuu hujui anakuja nani. Kwa hiyo kiongozi ambaye atakuwa yupo kwenye kampeni anaweza akamshika Isike kumnunua. Kumbe kuna Ali Mzuri anatokea Kariakoo, hajui kama anakuja kwenye mkutano. Kumbe Dr. Mohamed Hamisi anatokea Kibondo Kigoma, hajui kama anakuja kwenye mkutano. Atakuja kupindua meza kwenye mkutano. Kwa mwisho wa siku tunataka tupate viongozi wenye tija na klabu yetu kwa ajili ya maslahi ya klabu, kwa sababu wataingia bila rushwa, wataingia bila kuwa na makundi, wataingia bila kuwanunua wapiga kura. Yaani kiongozi unakuja kwenye mkutano mkuu, hujui nani anakuja kupiga kura. Ila sera zako, utendaji wako wa kazi, CV yako na tunavyokufahamu. Baada ya kupiga kampeni kwetu kwenye matawi, ndio tutaona huyu Ali Mzuri anatufaa, huyu Isike hatufai. Sisi tunanielewa vizuri.
Dr. Mohamed, tuweke sawa hapo. Simba ina wanachama wengi na Tanzania hatuna ukumbi wa kukusanya wanachama hao wengi. Na ndio maana wanajaribu kubadilisha katiba kama ya Young Africans kwamba kila tawi inatakiwa litoe watu watano. Kwa hiyo matawi yakiwa yako 100, kila tawi likitoa watu watano wataenda kumchagua rais wao kuongoza klabu yao. Nyinyi mnataka muingie wote kwenye mkutano. Wakija wanachama milioni, tuna ukumbi wa kukusanya kuingiza wanachama milioni wa Simba kwenda kumchagua rais?
Sisi ni klabu ya mfano ya kuigwa. Hatuwezi kuwa na klabu ambayo eti kwa sababu ya mfano Young Africa na sisi tufanye. Young Africa ni kina nani? Yaani katiba inaongoza CCM iwe sawa na katiba inaongoza Chadema, copy and paste. Haipo vitu kama hivyo. Yanga Africa wanafanya kwa uelewa wao wao. Na my dear, mimi na marafiki wengi wa Yanga na watu wengi wa Yanga nazungumza nao. Wanalia. Wanalia, nawaambia. Watamani wabadilishe vifungu. Wanapigana kwa mtaani. Kwa sababu hii. Wanachama wa Yanga sasa hizi faida yake tu ni kuwa na keki kadi, na faida gani nyingine? Sababu kura hapigi, mkutano mkuu mzuri. Mamlaka yako, nguvu yako iko wapi? Nguvu yako iko wapi?
Si mnamtuma mwakilishi wenu?
Mwakilishi huu.
Kwani bungeni wa Tanzania tutakuwa bungeni?
Si tunatuma mwakilishi wetu hapo pale bungeni.
Sasa iko hivi, ni waleweshe labda, niwaeleweshe kidogo. Unajua mpira wa Tanzania sisi tunaujua. Na sisi sio wajinga. Mimi nishakuwa kiongozi kwa serikali ya chuo kikuu, serikali ya wanafunzi. Sasa unajua hakuna serikali ngumu kama serikali ya wanafunzi, yani kuongoza wasomi wenzio. Si unajua kila mtu ajuaje. Unajua huku kuna mpira wa miguu huku. Katiba ya Simba hii kabla haijafanywa marekebisho kwa rasimu hii ambayo tumeipinga, ilikuwa ina ukomo wa idadi ya wanachama. Awali katiba ya Simba ilikuwa ina ukomo wa idadi ya wanachama 50,000. Yaani wameshatimia tayari wako 50,000 na mimi nikiwemo. Unaona vizuri? Katika hao 50,000 na mimi nikiwemo. Ilikuwa hairuhusu mtu yote kuongezeka hapo. Sisi vijana wenye IQ kubwa wasomi tukasema haiwezekani. Dr. Mohamed, mimi leo na watoto nimezaa. Wakikua nataka wao mashabiki wa Simba, wao wanachama wa Simba kama baba yao. Ina maana kuwa hawana nafasi ya kuingia kwa sababu kama wanachama wamefikia. Tukaomba kwenye, tukapitisha kwamba kwenye katiba hii inayokuja ukomo wa madaraka uondolewe, ukomo wa idadi ya wanachama ufanyaje? Wanachama wasajiliwe kadi wanavyoweza, wawe milioni 100 wao, wawe milioni 50 sawa, wawe milioni 20 sawa. Tukashukuru Mungu hilo likapitishwa. Sio unanielewa vizuri? Tuje kwenye swala lako la msingi la kuzuia watu wengi kwenye ukumbi. Wanachama 50,000 wamefikiwa lini mpaka inafikiwa ukomo mwaka 2019 ambako klabu ya Simba ilizuia kusajili wanachama wapya?
Wengine sio kuna Lindi.
Tulia. Mpaka mwaka 2019 tulikuwa tayari 50,000 tunao.
Lakini mikutano yote, mikutano mikuu yote ya klabu ya Simba haijawahi kuzuiwa na watu 4,000. Pamoja na hao 50,000 tunao nchi nzima, lakini klabu ya Simba haijawahi kuhudhuria mkutano mkuu watu 4,000 kwa pamoja, haijawahi. Mkutano ambao ulitia fora mkutano wa mwaka jana ambao mwenyewe ulikesha, ulikuwepo, mkutano ule wa uchaguzi mkuu, unaelewa, ambao walihudhuriwa wapiga kura au wanachama 2400 kama 40. Ndio ulitia fora tu. Mikutano mingine yote ni watu 400, watu 500, tumeenda wengi 1000. Mfano mzuri ni jana. Jana idadi ya wahudhuriaji kwa 635. Sisi unanielewa vizuri. Tuko elfu ngapi? Katika 635 out of 50,000 wabakia watu ngapi? Zaidi ya watu 49,400 na ushe. Unanielewa vizuri? Maana yake hiyo hakuna mkutano wote wa klabu ya Simba utakuja wanachama wote 50,000. Kwa sababu kwanza kuna watu watakuwa na dharura, kuna watu wanashindwa kufika kwenye mkutano, kuna watu sikio watakuwa safarini, unanielewa vizuri? Kuna watu wengine pia hawapendi tu kuja kwenye mkutano kwa sababu labda wako mbali, sababu za kiuchumi, unanielewa vizuri? Anashindwa kuzulia. Kwa hiyo hata kama ikitokea kwamba mkutano huo umehudhuriwa na watu 10,000, ndio mkutano mwaka jana, capacity ya kuingia ule ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale ulikuwa 2,000 na unaona vizuri? Na wanaosimama wale waliozidi tulikuwa ambao tumetangulia tunapiga kura, kisha tunawapisha hawa ambao wako nje ambao wanatakiwa kupiga kura. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga kura za kupishana, na ndio maana uchaguzi ulikwenda mpaka asubuhi yake kama unakumbuka. Ni kwa sababu ya idadi ya namba wanachama. Kama unalifanya hilo kwa ajili ya watu walizike na waongoza, shida iko wapi? Kwa sababu shida ni kutokuaminiana, kwa sababu tunajua watu wengi namna gani wanapopata uongozi, unanielewa vizuri? Kuna swala la uchaguzi, kuna vitu vingi vinapitika. Nyinyi wote mashahidi, ni mashahidi nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba kuna swala zima la uchaguzi kuna vitu vingi, kuna vitu vingi siwezi kutoa kwani nakufunga wewe umetaja ushahidi huo.
Kwamba ushahidi sitotoa, wewe sema.
Ni kuna vitu vingi vinafanyika nyuma ya carpet, kuna uchaguzi mkuu, si ndio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi ndio hofu yetu hiyo, lakini sisi nguvu ya wanachama, ili Mangungu atuheshimu, mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba, wajumbe atuheshimu, nguvu yetu itakuwa wapi? Kwa sababu utakuwa mimi Dr. Mohamed Hamisi sina haja ya kuwa na kadi ya klabu ya Simba kama sihudhurii mkutano mkuu. Si sasa tunashabiki wa kawaida oya oya. Lakini kama nina mamlaka ya kuamua mwisho wa siku mjumbe wangu wa bodi ni Isa Masudi, huyu ndo nataka aingie. Mjumbe wangu wa bodi ndo huyu Asha Baraka, natakiwa niingie. Hata kama nikimpigia simu Asha Baraka, naomba nikuletee mawazo yangu, kuna kitu naweza tukazungumza na wewe kwa ajili ya Simba, atanisikiliza kwa sababu atajua huyu ni mpiga kura wangu. Unanielewa vizuri? Lazima anipay attention. Nikimwambia bwana Dr. Chidu, samahani na shida ya kuaddress mambo yangu, mambo ya club, mambo fulani kwa ajili ya club, naomba appointment. Atanipa. Kwa sababu unajua Dr. Mohamed Hamisi ni mwanachama hai na mwisho wa siku kuna uchaguzi, kura yake naitaka, atakuwa tayari kunisikiliza. Unaelewa vizuri? Kwa kile ambacho na kiaddress kwake ili kiisaidie klabu yangu ya Simba. Sasa ikitokea hiyo mamlaka ni watu wachache, sasa najua atakupuuza kwa sababu akitaka uongozi kwa klabu ya Simba atawashika viongozi wa wilaya na mkoa wachache, watakaa mezani, watakunywa soda na maji, baada hapo atakula biriani, baada hapo kula zote kwake. Uongo? Kwa ndio hicho ambacho sisi tunakipinga, nguvu ya wanachama. Klabu hii ni ya wanachama brother, si ya watu wachache. Na wanachama ndio wale jana unaona wanataka kugoma kutoka nje. Jamani tulieni bwana, tulieni, tulieni tumalize. Sisi tunanielewa vizuri. Wanachama hawa klabu ya Simba ndio walimpitisha Mo Dewji kumpa hisa zote zaidi ya 95% mwaka 2015 18. Mimi nilikuwepo my dear. Sisi hawa hakwenda kumwomba kiongozi wa wilaya wala kiongozi wa mkoa, nipitisheni niwe nani? Niwe mzabuni ambaye ni sababu ile tenda ya uzabuni wa Simba, matajiri wakubwa sana nchi waliweka hela kama mlikuwa mjui, na kuna wengi waliweka hela kubwa sana kama mlikuwa mjui, lakini wao tukampa Mohamed Dewji. Kwanza ni mwanachama aliye hai wa muda mrefu wa klabu ya Simba, pili ni mshabiki wa klabu ya Simba, tatu ni mtu ambaye amejitoa zaidi maisha yake yote kwa ajili ya klabu ya Simba, hata kabla hajaingia kwenye swala la nini la uwekezaji. Kwa mtu huyu mnyonge mnyonge na haki yake mpeni, hatusaidia mengi kwenye shida na raha, ni mwanachama mwenzetu, mwanachama active, na yeye pia anatoa maoni kama mwanachama, tumpe huyu mwanachama mwenzetu. Kwanza anajua shida zetu, ndio tukampitisha. Hakupitishwa na uongozi wa wilaya wala wa mkoa, alipitishwa na watu wanatoka wilaya ya Kibondo, wanachama wanatoka Kaliwa, wengine wanatoka Mbwinde, wengine wanatoka Mabwepande, wengine wanatoka Kaliwa huko Tabora, ndio walimpitisha. Sasa nguvu hiyo tunanyang'anywaje? Ibakiwe na watu wachache. Uone kama hapo utaingia masuala ya endorsement. Tunasemaje nini? Ni nini wasema ni rushwa, masuala ya rushwa, uragai.
Unajua masuala, unajua hii keki kila mtu atakiwa agawe kidogo kidogo. Kwa hiyo itaingia masuala ya rushwa. Mimi Dr. Mohamed, mimi nitagombania uongozi wa klabu ya Simba. Viongozi wale wako ngapi? Wawili. Yule tafuta zangu milioni 20 tu hapa. Milioni 20 hapa napindua meza fast. Unaona vizuri? Hatutaki uongozi wa design hiyo. Kiongozi achaguliwe kwa haki kwamba ni mtendaji wa kazi, sera zake zimeturidhisha sisi wanachama, CV yake ni nzuri ndani ya klabu, tumemuona, tumemchuja kwamba sisi wanachama amebeba maono yetu kama wanachama kwenda kuipigania Simba ipate maendeleo, kutufikisha pale kwenye nchi ya ahadi. Huyo ndio kiongozi atapata kura zetu, unaelewa? Ndio maana tukaamua kwamba wawe ni watu wote. Ladies and gentlemen, niwatangazie tena mara nyingine, mkutano mkuu wa klabu ya Simba halali utahudhuriwa na wanachama wote wa klabu ya Simba walio hai wenye kadi zao active za klabu ya Simba ambao watakuja kufanya maamuzi kwa ajili ya klabu ya maisha yao kuanzia sasa. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba iliyopitishwa jana na inayokwenda kuandikwa rasmi ili kufikia mwisho mchakato wa mabadiliko, yani mchakato wa transformation ambao watu wengi tulikuwa tunasubiria kwa hamu ili klabu yetu iweze kupiga maendeleo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.